Tumeona bwana Harmonize yupo kwenye mapaka bwana.
Lakini huu mwezi. Kwa hiyo Mwambino angetoa tu ngoma. Mtoto wa Mbeabuli angetoa tu ngoma mapema. Lakini kwa hicho anachokifikiria yule Makonda alivyokuwa na hasira huu mwaka.
Amejichanganya na paka kabisa, hapo ndio tishio kubwa hili.
Wao walisema ng'ombe, ngamia. Tutavochinja paka safari ndo tutajua hawa jomba sio. Wasanii wengi kwanza wanatakiwa waige kitu kimoja tu kutoka kwa Harmonize. Idea na ubunifu wa dogo. Yani Harmonize anawawasha mashabiki. Yani wanatamani kila siku Harmonize anatoa ngoma tu. Unajua zile kila siku atoe bakola tu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tukusogezee ama tukuletee meneja Dingano wa Konde. Anazungumziaje Konde Boy akiwa katikati ya mapaka wengi sana. Meneja, hali gani?
Fresh.
Tumeona bwana Harmonize yupo kwenye mapaka bwana.
Moja location tu.
Pale location pale.
Yeah, mtaona baadaye video itakapotoka. Ili kuongeza ubunifu kidogo, si unajua?
Kwa hiyo kupiga picha pale ama location kama ile ni ubunifu ule.
Ile sio picha, nimekuambia ile ni moja ya video.
We.
Picha angepiga nyumbani kwake akakupostia.
Sasa ndio post pale.
Wewe ukiona picha Harmonize na post ujue kabisa hiyo ni kazi. Hamna picha Harmonize ambayo atapost kama sio kazi.
Pale kuna kazi inakuja kali sana.
Harmonize tu kufuatilia account yake, apost picha ovyo ovyo. Ukimwona post picha ujue kuna jambo.
Harmonize yeye ni heka heka tu kila kukicha.
Si ndo kazi yake mjini hapa?
Yaani ni heka heka tu, haangalii
Shule yule ile ndo kazi yake.
kwamba huu ni mwezi wala nini.
Kwani mwezi unakukataza nini? Mwenyezi Mungu anajua kabisa wewe PTV kazi yako ni uandishi. Au sio bwana? Kwa hiyo mwezi ukija uka nyumbani ujifungie.
Jamaa itakuwa atulie, aache mwezi.
Wewe mbona utulie? Unapita kwa hoja watu wengi hata heshima hawana, wanalopoka lopoka vitu vya ajabu. Kwa hiyo mbona utulie?
Harmonize mzee wa mapaka angesubiri mwezi uishe.
Anahitaji kutulia yeye. Yule kazi yake ni mziki na Mwenyezi Mungu riziki yake amempa wewe, kazi yako ni kukata viuno upate chakula. Kwa sasa mwezi huwezi kumzuia kwa sababu God akishakupa riziki yako akupatia chakula, basi ndo hapo hapo wewe unachimba mitaro, basi ndo hapo hapo kuna mitaro chakula chako unapatia hapo.
Naona kabisa
Upae samaki feli, utakuwa unapaa samaki, riziki yako utakuwa unapatia hapo. Utajenga hapo hapo kuna kupaa samaki, utaoa hapo kuna kupaa samaki, kwa sababu kila kazi na wajibu wake.
kazi na wajibu wake.
Sio kwamba usidharau kazi, na mjini huwezi kudharau kazi. Ndio maana mtu yote aliyekuwepo mjini anafanya kazi yote, maana yake anamlipa. Mbona akiwa mkoani azibu hivyo? Mbona akiwa mkoani awe chinga? Hapa mjini tumekuja kusurvive. You know what I'm saying, my friend? Hamna kumuonea mtu aibu. Kwa hiyo Harmonize kazi yake ni ile kuimba, na Mwenyezi Mungu amempatia kile kipaji kwa sababu ili aweze kupata kula. Sasa unaniambiaje mwezi kama huu unaniambia acha kuimba?
Kwamba huo
Anapunguza tu baadhi ya mambo fulani.
maana wasanii wenzake wametulia tu maskani, wanaandaa ngoma za kufungulia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kila mmoja na utaratibu wake. Wewe mwache asubiri. Huu mwezi hamna mambo mbambamba huu. Huu mwezi kwa anachokifanya kinakuwa tiki. Maana God kabana mashetani wote, kabana wote wajinga wajinga, maibilisi wale mashetani wote kawafungia store. Tuko huru tu. Yaani huu mwezi unafanya chochote kile. Hamna jini yote anatembea huu mwezi wala shetani. Ndio Allah anatisha.
Mwezi mtukufu.
Huu mwezi mtukufu Mwenyezi Mungu kafunga kila kitu. Tuko huru yani. Hamna shetani, hamna ibilisi, hamna kimpempei, hamna mchawi. Huu mwezi huwezi kuroga. Ukiroga uchukue raundi. Jini huu mwezi hawezi kufika popote. Tunakuona lodi. Shetani ndo tunakuona time muda wote. Ya, kwa hiyo wenyewe wanajua kwamba mwezi sio. Wanajichimbia chinji huko na kujichimbiaga. Siku 30 zikiisha wanatokea tena. Na Allah anawaambia huu ndo muda wenu sasa. Lakini huu mwezi. Kwa hiyo Mwambino angetoa tu ngoma. Mtoto wa Mbeabuli angetoa tu ngoma mapema. Lakini kwa hicho anachokifikiria yule Makonda alivyokuwa na hasira huu mwaka.
Amejichanganya na paka kabisa, hapo ndio tishio kubwa hili.
Wao walisema ng'ombe, ngamia. Tutavochinja paka safari ndo tutajua hawa jomba sio.
Wasanii wengine wanamuonaje Harmonize anapokuwa anaonesha picha kama hivi za mapaka nini?
Unajua idea kila mmoja anayo kichwani mwake.
Ya kila mtu anatembea nayo kichwani.
Idea kila mmoja anatembea nayo kichwani mwake. Mipango ya kazi kila mmoja anatembea nayo kichwani mwake. Harmonize yeye akili yake kwa mimi ninavyoifahamu mimi.
Kili Harmonize.
Harmonize anawaza kazi tu. Yule jamaa anapenda sana kufanya kazi.
Kijana anayejituma.
Ingekuwa amesoma basi hiyo wizara hiyo ambayo angepatiwa yule jamaa wangeenjoy sana.
Alisha form 4 si la msingi.
Sitaki kujua. Ila nimekwambia kama ingekuwa amesoma mpaka huko kwa PhD huko, wizara hiyo jamaa sijui ingekuwaje, sijui. Yaani ingetoboa sana. Hata Mama Samia angefurahi sana. Hiyo wizara ya Mama Samia kila mwaka angeipa tuzo. Jamaa anapenda kufanya kazi. Ni mfano wa kuigwa sana. Sio kuona yule jamaa. Jamaa kwanza lali usingizi.
Harmonize. Halali.
Jamaa usingizi kwake inakuwa kama shida hivi. Jamaa yeye usingizi kama nalala ni mchana tu.
Muda wote ni kupambana tu.
Na mchana yenyewe huwezi kukuta anapumzika kwake, kwa sababu kwake akipumzika anajikuta bado anakurupuka na anaenda kupiga mzigo, unajua. Ni anakurupuka mara naingia studio, mara naingia huko, mara nimetoka na gari nimeingilia huko. Yaani unajua yeye ni mzee mishemishe tu. Yeah, mpaka sometimes jembe anambia, ndugu yangu atakuwa pumzike. Kazi bila kupumzika haiwezi kwenda. Anambia, bro tunafanyaje sasa, tunakimbizana harakati harakati, tunaelewa zile wiki. Alafu tunajua upande wa pili kuna kwele. Unajua si lazima turuke nao, yani show show, unajua. Yeah. Kwa hiyo wasanii wengi kwanza wanatakiwa waige kitu kimoja tu kutoka kwa Harmonize. Idea na ubunifu wa dogo. Hivi vingine vyote kwa binadamu ni vitu vya kawaida tu. Kikubwa ubunifu, kujenga idea mzuri kila kukicha na kuwafanyia mafans kila kuchua kesho kuwe na jipya. Ndio msanii.
Yaani mashabiki wanataka kitu kipya kila siku.
Yaani kila kukicha, yani mashabiki kila kukicha wanatakataka yani ushashu fulani hivi, unajua ushashu, yani kama yani Harmonize, yani Harmonize anawawasha mashabiki. Yaani wanatamani kila siku Harmonize anatoa ngoma tu. Unajua zile kila siku atoe bakola tu. Kila siku atoe bakola tu, yeah. Kwa hiyo muziki jinsi gani anavyopeleka kuna kitu kidogo tunakiona. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa waige. Unajua mara kwa mara msiige tabia za msanii. Sawa? Iga kazi na matendo ya msanii.
Usige tabia za msanii.
Tabia kila mtu anayo. Umesoma? Uweze jua Dingano akitoka hapa tabia yake ni tofauti kabisa na unavyoiona kwenye kioo, au sio bana? Yeah. Lakini iga vile fact zangu, au sio bana? Iga kile ninachokifanya, au sio bana? Kwako kikuwa kina manufaa, I don't care. Ukiona kifai wewe pita hivi. Maana sio kila mtu anaweza akachukua ile idea ya mtu, unajua? Yeah. Kwa hiyo msanii hasa na kama Marioo ni msanii mzuri, alitakiwa ambatane na Blow.
Kwa hiyo Marioo ajifunze kwa Harmonize.
Yeah, kwa sababu Marioo toka apige ngoma Naogopa na Harmonize, au sio bana? Marioo yuko mjini ujue. Lakini Marioo toka apige Naogopa na Harmonize hapa katikati hapa kama tutatoa ngoma fulani ambazo haziwezi kueleweka, unajua. Au sio? Alitoa EP imesogea kidogo, lakini EP alishindwa kuifanyia promo. Ana ukubwa Marioo kushindwa kuifanyia promo ile EP.
The kid you know.
Yeah, lakini ile EP mpaka sasa hivi down yani, unajua zile. Yaani imepoa yani, au sio bana? Haisikilizwi, watu hawaimisi, au sio bana? Kwa sababu bado Marioo hakuwa na ufalme huo wa kusema tu aweze kuacha EP. Haitakiwa ifanyie promo. Nini promotion, au sio bana? Achukue visho uchora uchora mikoani huko, au sio bana? Ya, anaita wasanii wenzake, anapiga piga press kidogo, au sio bana? Interview kidogo vile redioni, au sio bana? Unajua wasanii wetu tatizo nao, ndio maana nakwambia unatakiwa muangalie Harmonize. Oh, muangalie Harmonize anachokifanya. Harmonize hata leo atoe ngoma mbovu, lakini ngoma inaonekana mzuri kutokana na jinsi gani anavyoipromote ile ngoma. Umeelewa sijui? Yeah, kwa hiyo yani kwa Harmonize hamna ngoma mbovu, hamna ngoma mzuri, kwa sababu ana uwezo wa kuificha matabaka ile ngoma ikaonekana mzuri, kumbe ngoma imedrop. Umeelewa sijui? Kwa hiyo huwezi kujua hii ni ngoma mbovu au ni ngoma mzuri au ni ngoma mbaya au ni ngoma mzuri. Umeelewa? Na msanii unajua kwamba hiki kichupa nilichokitoa safari hiki ndio mashabiki wamekipenda, lakini hiki hapana hiki, au sio bana? Kwa hiyo kama nini hapana, basi lazima kiwe kitu, yani lazima kuwe na njia ndio. Kama kuna kitu hapana, unatakiwa uforce kwenye kitu, yani kuna kitu hapana kiwe kitu ndio. Unapita. Lakini wabongo wengi mara nyingi tukiona hapana tu basi tumedrop moja kwa moja. Ya, kumbe kuna namna ya kufanya kwa ili iwepo ndio.
Unadondoka tu. Kwa hiyo Harmonize ameshapenya kimuziki.
Haya, si yule muda. Bado ai. Harmonize long time kashapita. Kapita muda mwingi sana. Kimziki. Jamaa sana anajua kuandika. Na mziki ni kuandika tu, hamna kingine. Mziki tunapenda karatasi. Harmonize anajua kuandika mziki. Anajua kuuchora mziki, sio kuandika, anajua kuuchora mziki.
Acholewi ngoma Harmonize.
No. Ana kipaji cha kuandika.
Kwa hiyo anaimba naandika.
Ana kipaji cha kuandika, ana nyimbo nyingi sana mle ndani. Harmonize ni mtu kwanza sio ana uwezo wa kuchora tu. Sawa? Ana uwezo wa kubadilisha mfumo wa picha ukaja kwenye picha hii. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuandika nyimbo ya aina yoyote ikawa mzuri. Iwe story, iwe mapenzi, iwe mdhulumiwa, iwe nini, iwe nini. Jamaa ana kipaji hicho. Sijaona mwanamuziki mwenye kipaji kama yule cha kuandika. Na kuna kipindi hapa alikuwepo Aslay. Aslay akiamka leo, kesho akitoa ngoma imepita. Kila kipaji cha kuandika. Rockstar sio wajinga kumsainisha yule mtoto.
Aslay.
Wamejua hapa kuna madini joto hapa.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania